Bana, kwanza ukiangalia katika game ya jana Yanga walikuwa wanahitaji sana wakienda na matokeo ya mechi iliyopita kwa sababu walikuwa wameshapoteza. Walichowini siku zote kocha ndio huwa anafaulu kwenye mchezo. Kabla ya kuingia mchezoni lazima uwe na document muhimu ikiwemo kwenda kufanya homework ya kuwasoma wapinzani maeneo yapi ambao wanaweza wakawa ni hatari zaidi. Kwa hiyo document zake akaenda kuzifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi pia, kitu ambacho ameenda kudeliver. Kwanza ni kuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuhold mipira kwenye eneo la midfield, kwenda kuvunja zile hatari zote za TP Mazembe. Umeona jana Mudathir Yahya anaanza kama namba 10, lakini pia Khalid Aucho eneo la katikati, Yannick Bangala amemtoa chini kuja kumleta juu, akiamini kwamba ni kiungo ambaye anaweza akakuofa kitu zaidi ya kimoja kwenye eneo la katikati, eneo la kiungo, na ikawa hivyo pia. Hawakuruhusu mianya mingi kwa Mazembe kuwaruhusu kuja katika eneo lao, lakini wao pia walichokifanya Yanga ni kuwa na build up kuanzia katika eneo la center back, kwa maana eneo la katikati, huku Shabani Juma sambamba na Joel Malisa wakiingia juu kwenda kuongeza idadi ya watu, lakini pia wakitengeneza nafasi kutokea maeneo ya pembeni. Kwa hiyo walifanikiwa katika maeneo hayo, lakini pia kuwa na winga ambaye alikuwa ni forced, kwa maana ya Musonda ambaye alikuwa anaingia katikati pia kwenda kuongeza idadi ya wachezaji, lakini pia unaangalia Mayele kuna muda alikuwa deep. Kwa hiyo walienda kuoperate katika lile eneo kuwafanya pia Mazembe wawe disorganized katika eneo lao la mwisho, kitu ambacho kikafanya tunaona dakika 15 za kipindi cha kwanza, muda ambao ingekuwa ni game plan ya kwenda kumstudy mpinzani, wao wanaongoza bao 2-0. Kwa hiyo ni eneo ambalo nafikiri Nabi ambaye alikuwa mshindi wa kwanza kuliko kocha wa timu ya Mazembe kwa maana ya Mihayo ambaye alishindwa kwenda kuanza na game plan hasa ya homework ambayo alifanya kwenda kumstudy mpinzani wake. Wamecheza na Mazembe ambaye ni bingwa mara tano katika michuano ya klabu bingwa, wamemfunga bao 3-1. Hii inaenda kuwaongezea confidence, hali ya kujiamini, lakini pia itatengeneza pressure kwa wapinzani ambao watakuwa wanakutana nao kwamba huyu kashamfunga Mazembe katika ardhi yake ya nyumbani, amecheza vipi, game plan yake ilikuwa vipi. Inaweza ikamuongezea morali pia, hasa kwa kila mchezaji, ushindani wa namba pia kwenye kikosi, kwa sababu ukiangalia katika hii michezo ya CAF Champions League na CAF Confederation lazima uwe na hesabu za nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Yanga anachohitaji sasa hivi ni kuwa mshindani, kwa sababu ashaanza hivyo katika mchezo wake wa pili nyumbani, anahitaji alama 3 walau katika michezo miwili ambayo inafuata ili atengeneze alama 9 hasa katika ile ya nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kitakachoongezeka hapa ni hali ya kujiamini, lakini pia moment nzuri kwa wachezaji ni kitu ambacho wanakihitaji, yani kubadilika kulingana na jinsi ambavyo mpinzani atakuja. Ulipocheza na Mazembe na ulipocheza na Monastir ni game plan mbili tofauti. Kwa hiyo unaangalia dhidi ya Bamako itakuwaje nyumbani na ugenini, lakini pia Monastir wakija hapa itakuwaje, ukienda TP Mazembe itakuwaje. Ni vitu ambavyo nafikiri kocha inabidi aende kuvifanyia kazi. Walau kila mchezo awe na game plan tofauti tofauti kulingana na rotation pia ya kikosi ambavyo ipo kwa wakati huo. Na hapa nafasi kubwa kama watashinda michezo yote ya nyumbani ya kwenda kupata alama 3 muhimu, kwa sababu umeshashinda dhidi ya Mazembe na ulipoteza katika mchezo wa ugenini. Kwa hiyo hii inakutengenezea mazingira mazuri ya kuwa favorite kwenye kundi, kwa sababu ukiangalia mazingira ya kundi, US Monastir jana katoka sare, tofauti ya alama inakuwa ni moja kati ya Yanga Monastir, lakini Mazembe na Yanga wote wanalingana. Kwa hiyo hapa huwezi ukaenda kuacha kuwataja katika nafasi ya kuwa nominees kumaliza kwenye kundi kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa kuanzia nyumbani na mazingira ya kundi jinsi ambavyo mechi zinapigwa hapa, nafasi ya Yanga inaweza ikawa ni kubwa kulingana na jinsi ambavyo ameanza kuchanga karata zake. Kwanza ni kupunguza makosa ya kinidhamu katika eneo la kujilinda, kwa sababu ukiangalia hata ile free kick ambayo ameweza kufunga Mazembe Alex Ngonga ilikuwa ni madhambi ambayo alienda kuyafanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Waepuke madhambi ya eneo la hatari, kwa sababu sio yale tu, kuna free kick nyingine ambayo ilipigwa kutokea upande wa Shabani Juma, alikuwa ameshafanya madhambi katika lile eneo, Bakari Nondo Mwamnyeto pia. Kwa hiyo madhambi ambayo inabidi waende kuyafanya waanzie katika eneo la juu, yani wamkabie mpinzani kwenye eneo lake ama katika eneo la katikati. Hii inaweza ikawasaidia zaidi, lakini waepuke zile 1v1, kwa sababu kuna muda pia ulikuwa unamuona Kinzumbi walikuwa wanamruhusu kuweza kupita katika yale maeneo ya pembeni, yani zile 1v1 walikuwa hawajawa wa kwanza kwenda kukaba. Lakini pia wakati fulani inapotokea rebound ama mpira wa kona, waendelee kuwin zile second ball zote ambazo zinatokea katika lango lao.